Gani ambayo mwaka 2022 unataka utemane nayo, ukiingia 2023 unakuwa new and clean kabisa?
Kwa upande wangu ni having fake promises.
Hey, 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 hey. Wewe sasa una fake promise au kupokea fake promise from other people?
Kupokea fake promises.
Ah, nikajua una fake promise.
But hiyo sio
I
No.
tabia yako.
want to say what?
Tunataka tabia yako wewe ambao unataka kuiacha. Yaani this I'm not moving with it.
Hey, yani we want your behavior ambayo unataka uachane nayo mwaka
Kweli
Yeah.
2022.
kulala.
Kulala.
Kulala. Is it bad kulala?
Yaani mimi naweza, sio kitu kibaya, lakini sasa ukiendekeza sana hicho kitu, kuna vitu unashindwa kuvifanya. Kimfano kama kwenye hii short semester ambao nilikuwepo chuo, naweza nikaskip kipindi. Sio kama labda nina tatizo kubwa sana, ni ile kutokana na nini?
Usingizi.
Unaenda kulala.
Usingizi.
Oh my God. Oh my God. Oh my God.
But yeah, that one I'll support you kwenye kuacha.
How can someone skip? Hivi hata una hiyo tabia pia.
Mimi nishakuwa wewe.
Wewe si ndio ulilala ukadondoka kwenye double decker ukiwa uko chuo wewe?
Nimekuwa. Haina shida.
So stupid.
I've grown up. I'm matured now.
Sasa hivi umekuwa okay.
I don't sleep. I sleep but not like that.
Okay, hapa.
Kwangu mimi kwa kweli napenda kusema kwamba bora niache tabia ya kujiumiza mwenyewe.
Kuji?
Kujiumiza.
Nimeachwa staki tena maswali.
How? How? Wewe msubiri fafanua, kuna kujiumiza kwa namna nyingi.
Yaani unajiumizaje yani? We wanna know.
Aya, hapo kwenye kujiumiza ni kwamba yani ile overthinking, as in I want something, then it happens that I overthink, how am I going to get this, how am I going to achieve this?
Alright.
Kwa hiyo yani inakuwa overthinking as in kwamba yani mpaka sometime unakuwa unapata depression, you know?
Yeah.
Yeah, so I bet people like me, if you overthink, hurting yourself, tupunguze.
Unadhani maana kuacha tabia ni kitu cha taratibu.
Okay.
Unadhani umeshaanza kujifunza kuiacha hiyo tabia au you expect vup vup ushaiacha? Umeshatengeneza mazingira ya kuiacha?
Nimeshatengeneza mazingira ya kuacha.
How?
Hapo sasa ni kuanza ile kukubaliana na hali halisi kwamba labda hichi kitu fulani kita take process kwenye kubadilika. Kwa hiyo nakubaliana na hali tu kwamba something kiko hivi basi.
Doctor.
Mi 2023 utakuja kama nilivyo, yani sioni cha kuacha.
I like that.
Abadiliki kitu.
Inapokuja inakuja hivyo hivyo.
Yani kama mwaka unakuja uje utanikuta hivi hivi.
Kama ulivyo.
Chomana sindano pale inabidi kidogo.
Nimeanza 22 niko fresh, umenikuta 23 niko hivi. Kwa hiyo sina kibaya cha kubadilisha. Hivi hivi.
Mimi nadhani mimi na yeye tuna we kind of resemble. Kwa sababu mimi nahisi 2022 nitakavyoiacha 2023 the same, kwa sababu sijaona ambazo nilikuwa naziacha nishaziacha back then. Tangu labda huko May au April. For now nishaacha tangu kitambo. So hivi nilivyo hivi sasa nikiingia 2023 niko clean mpaka hivi sasa.
Kwa hiyo unaweza ukaingia tu.
Are you clean? Are you sure? Are you clean, bro?
Yeah, I'm very clean.
Are you sure?
So 2023 nitaingia hivi hivi unless otherwise kama kuna tabia ambayo ita rise.
As single as you are.
Labda kama kuna tabia ambayo itaingia hapa katikati hapa itanivurugia tabia zangu nzuri, ndio nitaiacha.
Ndani ya hizi siku ngapi? Siku tatu zilizobaki?
Daktari ulikuwa unataka useme kitu?
Nasema nilikuwa nakwambia wewe usiogope, hata kama una zingine zipo hujaacha. 2023 hujakukataza, wewe ingia nazo.
Aikerazo.
How about you?
Mimi tabia ambayo naiacha ni I don't know, sijui ni tabia, kujali.
Caring too much.
I want my heart to stop caring too much.
Umeumizwa kwenye kukea.
Sio na mapenzi. Na watu, kwa sababu unakujua utaenda huko, because you always go there.
Nani kata? Umekujaje huku kwenye malavu? Okay.
Friends, family. Because I'm a person who puts my people first. Then I forget about myself. So mwisho wa siku nikiona kama nilikuwa natamani ufike sehemu fulani Modona hujafika, naanza kujiumiza mimi like that. I think like maybe sikumsaidia too much, maybe I didn't push him that much, maybe I should do this, maybe I should do that. So action zako maybe ni makosa yako wewe na kuharibia maisha yako, lakini mimi ndo naumia that much. So I want that to stop because inaniweka kwenye position mbaya with my mental health.
Ile tabia yako ya kujituma kwenye kazi zako pia inabidi ya kujituma, yaani unajituma sana kwenye baadhi ya activities na unajijua wewe mwenyewe.
Ya kufanyaje? Kwenye kazi zangu. Najua aliyesema siachi.
Alright, let's go for